Unajua ajali ni kitu kingine, sheria sasa ni kitu kingine. Ajali imetokea tayari, kwa hiyo lazima kamati husika waje washuhudie. Wakishakuja kushuhudia, watagundua sasa kwamba dereva amehusika kiasi gani au lile daraja limehusika kiasi gani. Sasa shida inakuja kwamba daraja ni kitu ambacho kinapatikana ndani ya barabara. Yaani tunaweza kusema daraja ni sawa na alama tu ya barabarani. Ni sawa unipe swali kwa mfano hili kwamba tuna barabara tayari, lakini mbele kuna kivuko cha waenda kwa miguu, lakini nyuma kutoka kwenye kituo cha waenda kwa miguu kisheria, nyuma ya kituo cha waenda kwa miguu kuna umbali ambao mita kadhaa iwepo alama ya kutambulisha maeneo yale. Kwa mfano alama za kuonya zinaachwa umbali wa mita 50 kufika kwenye tukio. Sasa pale alama hamna, halafu kuna kona na alama ya kona hamna, halafu unaenda spidi ya kutosha kabisa, kumbe unakatisha kona moja kwa moja unakutana na mlemavu labda yupo pale kwenye kivuko cha waenda kwa miguu anavuka, mwisho wa siku unamvaa. Hapo sasa unaweza kujiuliza kwamba sheria inasemaje? Sheria inasema kwamba lazima uhusike wewe dereva, kwa sababu dereva yeye amekuwa kiongozi mkubwa sana wa kuendesha chombo cha moto. Kwa maana hiyo, sheria inasema kwamba huruhusiwi kuendesha chombo cha moto sehemu ambayo huna uhakika nayo. Kwa maana hiyo basi, yani sheria inasema kwamba hata ukiona mfuko mbele unaendesha chombo cha moto, umeuona mfuko umekaa katikati ya barabara, usiukanyage.